Sasa tuendelee na mwendelezo wa masomo yetu ya MySQL. Sasa leo tuangalie masomo yaliyopita, tuliona namna gani OR function inafanya kazi. Vile tuliona AND function inavyofanya kazi. Sasa pale tuangalie function ambayo inaitwa AND OR function. Hii AND OR function, kama ushanielewa vizuri kwenye OR function na AND function zinafanya kazi hivyo hivyo, hapa zinafanya hivyo hivyo, isipokuwa hapa tuna mix AND na OR kwa pamoja. Sasa tuone zinakuwa vipi. Kumbuka awali nilivyofundisha kwenye AND na OR, maana nilikuwa natumia AND kama AND peke yake na OR kama OR peke yake. Sasa hapo unaweza ukachanganya AND na OR function. Kwa hiyo itategemea na data zako unataka upate nini ili unaamua kuchanganya hivyo. Sasa tuone mfano. Kwa mfano tuandike select all from student where tutakuwa tumeandika where hapo, tutaweka bado na kufungulia, tutasema student ID greater than 5 and sex equal to female, na kama bano or score less than 50, ndio tuseme greater than 50 au tuongeze tuseme greater than 80 au 70 au 60, greater than 60 to terminate. Sasa kama unavyoona hapa ilivyo, manake nimeweka AND function kwamba tucheki AND ikiwa student ID 5 greater than 5, kubwa kuliko 5, au iangalie na sex. Hapa ndo kuna AND function kama unavyoona. Lakini ukija hapa OR function moja kuangalia kwenye score peke yake. Hii ndio hii namna moja hapo unaweza ukaitumia hiyo function. Na ndio maana nikasema hizi function unazifunza wakati unaanza kuimplement database yako, utaangalia ni namna gani utumie hizo functions ili zikusaidie kufanya vitu mbalimbali. Hebu tuende tuone kinaleta data gani. Tuziangalie data zetu zilizoleta. Kumbuka data za wanafunzi zote hizi kama unavyoziona. Sasa tuangalie. Tulisema hii inaleta kwanza, ilileta iliangalia ID iwe kubwa kuliko 5 na sex iwe female. Kwa hiyo ikazingatia ID ikawa ni kubwa kuliko 5. Ukiangalia ID hapa ni kubwa kuliko 5 kweli. Maana hakuna ndogo chini ya 5 kichunguza. Na ikachukua sex ikiwa ni female. Kwa hiyo aliangalia criteria kwamba sex kwenye female zote na yani sex ilivyokuwa ni female yote hao, hakuna namba ndogo chini ya ngapi? Ya 5. Zote ni kubwa juu ya 5, kazingatia hicho kitu. Lakini hao wengine leo wachukua sasa hawa, ili wachukua kwa kigezo cha nini? Kwa kigezo cha score ambao ilikuwa juu ya 60 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Hebu tuje tuzikague hizi data huko. Umeona? Hii juu ya 60 ambao ilikuwa juu ya 60 wengi walikuwa na ID zaidi ya 5 kama unavyoona hapo. Hebu tukichukulia labda kubwa kuliko 30, turudie tuone tunaona nini? Kubwa kuliko 30. Tuone je, imeleta mwenye ID? Tumeona imemleta mwenye ID. Kwa nini huyu mwenye ID mbili amekuja? Kwa sababu hapo kuna OR function. Kwenye OR function itachukua tu yoyote yule ambaye yuko chini ya nani, ya 30. Kwa hiyo utaona hapa utofauti kati wa AND na nini. Utaona kwenye female zote hakuna female ambaye yuko chini ya 30. Yaani hakuna female ambaye ana ID chini ya 5. That way ndio AND function inakaa kwenye hizi criteria mbili kwamba hapa hatutaki kuona mwenye female ambaye ana ID chini ya 5. Utatafuta huwezi kumpata ID wa namna hiyo. Female ambaye ana chini ya 5 hakuna, huwezi kumpata kwa sababu ya AND function. Natumai umenielewa. Sasa kusubscribe, like na comment. Asante sana.